Yes, bana, Dar es Salaam Young Africans wameendelea kuthibitisha na kuonyesha ubora wao mkubwa kwa msimu huu mara baada ya jana kutembeza kichapo cha bao 7, lakini wakiruhusu mabao mawili, ikiwa ni mechi yao ya kwanza ya pre-season ya kirafiki dhidi ya maafande wa magereza. Leo hii tena wamecheza mchezo mwingine wa kirafiki dhidi ya Kigamboni ambao wanashiriki ligi daraja la kwanza Championship na kushinda kwa magoli 7-0 Young Africans hao. Mara nyingine tena kocha Manqoba Ngiti akiwatandika wapinzani bao 7 pasipo kuruhusu bao lolote. Unakumbuka sajili ambazo amezifanya msimu huu zimefanya baraa kubwa mno, na hawa ndio wafungaji wa mabao ya Young Africans leo. Kwa mujibu wa mabao 7 ambayo yamefungwa, bao la kwanza limefungwa na Elki Mwijage akipokea assist kutoka kwa bwana mdogo Mihambo, lakini pia bao la pili limefungwa na Cheki Toure kwa penalty. Kumbuka huyu ni mshambuliaji mpya ambaye amesajiliwa. Bao la tatu la Young Africans limefungwa pia kwa Cheki Toure, assist kutoka kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Young Africans jamani, wana balaa nyie. Lakini pia bao la nne wamejifunga na Kzimoto, lakini pia bao la tano wamefunga Young Africans pia kwa Kzimoto akipokea assist kutoka kwa Zokouani. Kumbuka huyu ni kiungo mshambuliaji wa Young Africans. Na pia bila kusahau Zokouani pia akarejea kambani, assist kutoka kwa Sheki Toure. Mnajua huyo mshambuliaji aise, msimu huu Young Africans wana baraa zito. Bao la saba amefunga Maxi Mpia Nzengeli akipokea assist safi kutoka kwa Shadak Boka. Sasa unaweza ukatathmini ni kwa namna gani kikosi cha Young Africans kinazidi kuimarika na kuwa bora zaidi. Mabao 7 huku washambuliaji ambao wamesajiliwa kwa kipindi hiki, Cheki Toure akiingia kambani mara mbili na assist moja, Zokouani akifunga, Eric Mwijage akifunga pia Kzimoto naye akifunga mabao mawili na bao moja likifungwa na Maxi Mpia Nzengeli. Kocha ana baraa zito Manqoba Ngiti ambaye anatengeneza uhatari mkubwa kuelekea kwenye msimu 2026 2027. Wapinzani ndo kwanza. Kumbuka hizi ni mechi ambazo zinakuwa ni testi yenye intensity ndogo. Baada ya hapa sasa Young Africans watazidi kuongeza kipimo zaidi ambacho wataendelea kujipima nacho. Unadhani msimu huu watu watapigwa goli ngapi ngapi kuendelea? Kumbuka wameanza na bao 7-2. Hapo maana yake wameruhusu mabao mawili, ukitoa yanabaki mabao matano. Wamepanda kipimo 7-0 pasipo kuruhusu bao lolote kwenye mchezo huu wa kirafiki dhidi ya Kigamboni United inayoshiriki ligi daraja la kwanza Championship na kushinda kwa idadi ya magoli 7.